Bila shaka tunaitakia familia yake faraja wakati huu mgumu. Haya, kwingineko, kilabu cha ya mchezo wa gofu ya Limuru katika kaunti ya Kiambu imefungwa baada ya moto kuteketeza jumba la kilabu hiyo hivi leo asubuhi na kuharibu mali ya mamilioni ya pesa.
Na kwingineko, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kawangware 56 wametoa wito kwa mamlaka husika kutafakari upya utoaji wa leseni kwa vituo vya kujaza mafuta ya petroli vilivyoko katika maeneo ya makazi.
Ilikuwa Jumamosi ya huzuni kwa jamii inayoishi karibu na kilabu cha mchezo wa gofu cha Limuru katika kaunti ya Kiambu baada ya jumba la kilabu hiyo kuteketea. Wafanyakazi kadhaa walisimama nje ya jumba hilo na kutazama kwa masikitiko mustakabali wao baada ya mali ya mamilioni ya pesa kuteketea. Naibu kamishna wa eneo la Limuru Charles Mukere alisema uchunguzi wa kubainisha chanzo cha moto huo unaendelea.
We were called around 4 in the morning, informed about a fire. Investigations have started. We are yet to know exactly where it started from, but we are hoping that the members will be able to have the courage to bear this loss.
Mbunge wa eneo hilo Peter Kiragwa alisema moto huo ulisababisha hasara kubwa kwa wanachama wa kilabu hiyo na jamii ya eneo hilo kwa ujumla.
Every winning, either it is cricket or tennis or whatever, we normally keep this record. And like if you won a tournament in a certain year, there will be records here.
Jumba hilo lilianzishwa mwaka 1995. Kilabu ya gofu ya Limuru imewatoa wanagofu kadhaa mashuhuri wakiwemo Mati Odongo na David Kiarie. Mwenyekiti wa kilabu hiyo ya gofu ni John Kieru.
It's a huge loss. At least I don't think it's anything less than 200 million. So, but I can't be for sure right now because we are doing the stock take in terms of what was there.
Kwingineko, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kawangware 56 katika eneo bunge la Dagoretti Kaskazini wanakadiria hasara baada ya nyumba 20 za makazi kuteketea kufuatia mlipuko wa mtungi mmoja wa gesi kutoka kituo kimoja cha kujaza gesi na petroli. Wakazi walioathirika wametoa wito kwa serikali kupiga marufuku vituo vya kujazia gesi na mafuta katika maeneo ya makazi. Wazima moto walifanikiwa kuzima moto huo na hakuna majeruhi walioripotiwa. Kasi cha Namasha, Dira ya Magwiji.